Kundi. Lakini sasa kwa wakati huu, baada sasa ya nchi yetu ya Tanzania kufunguka kwa maana ya masoko ya kimataifa na kikanda, imetulazimu kuwa na utambuzi mpya ambao una uwezo wa kumtambua mnyama mmoja mmoja na mfugaji mmoja mmoja kwa eneo analofugwa. Ndiyo maana sasa wizara imekuja na njia nyingine mbadala ambayo ni rafiki ya kutumia heleni za kielektroniki. Na hizi heleni za kielektroniki zina faida kubwa sana kwa sababu zina uwezo wa kutambua nchi, mkoa, wilaya, kata, kijiji, mfugaji na ng'ombe, rangi yake, mpaka na huduma zote anazopata, amechanjwa, aliugua, akatibiwa, ameuzwa, amepelekwa huku, ile mzunguko wake wote kwenye maisha unakuwa umebebwa ndani ya ile elektroniki kadi ambayo atakuwa amepewa. Na labda ndugu mtangazaji, nieleze tu kwamba nini faida za utambuzi huu wa mifugo kwa njia ya kielektroniki. Cha kwanza, unapomtambua mnyama kwa njia ya kielektroniki, kwanza itaisaidia serikali kujua hakika tuna idadi ya mifugo kiasi gani. Na ukitazama kwamba sasa hivi tupo kwenye mwaka wa sensa ya binadamu na makazi, lakini pia kutawezesha kupata sensa kwa upande wa mifugo, kwamba tutajua kwa sababu tutamtambua mnyama mmoja mmoja. Kwa hiyo idadi yake tutaijua, na hivyo itaisaidia serikali inapoweka mipango yake kwamba ni wapi kuna mifugo wengi, tunapoelekeza miundombinu yetu tuipeleke kule, mambo ya malisho, maji yatapelekwa maeneo ambayo mifugo itakuwepo na imetambulika, imeingizwa kwenye mfumo. Lakini utambuzi huu pia, kwa sababu utamtambua mfugaji pamoja na mifugo yake, ataweza kuingia kwenye mpango pia wa bima. Kwa hiyo ana uwezo huyu mfugaji kutumia usajili aliyopata kwa serikali kuweza kupata bima ya mifugo, kuweza kupata mikopo, kwa sababu tayari sasa mifugo yake inatambulika, eneo lake linatambulika, na anaweza kupata udhamini wa serikali kupata mikopo. Lakini bado itatusaidia kupunguza matatizo ya wizi wa mifugo, kwa sababu kila mfugo, ng'ombe, mbuzi, kondoo, punda, watakuwa na heleni kwenye sikio la upande wa kulia. Na kama ng'ombe yule, na jinsi tunavyochukua sasa mfumo tulivyoutengeneza, baada ya kuingiza taarifa za nchi, za mkoa, za wilaya, za kijiji, za kata, za mfugaji, yule ng'ombe anapopewa ile heleni anapigwa na picha. Kwa hiyo ndani ya system ya mfumo wetu wa serikali, na picha ya yule ng'ombe itakuwa inaonekana. Kwa hiyo hata kama akiibiwa akakatwa sikio, tutaweza kujua kwamba mfugaji atakasema ng'ombe wangu alikuwa na hivi, tutaona kweli amekatwa sikio. Sasa tukikutana na mtu ana kundi zima la ng'ombe 20, wote masikio ya mkono wa kulia yamekatwa, lazima tutajiuliza hapa kuna jambo. Lakini pia jambo hili la utambuzi linatusaidia kuyapata masoko ya nje na ya kikanda, kwa sababu sasa hivi nchi nyingi zinahitaji nyama na maziwa na product mbalimbali za mifugo kutoka Tanzania. Lakini tunahitaji, ili tuweze kuyapata masoko yale, mifugo wanatakiwa wawe wametambuliwa kwamba bwana mtangazaji, wewe unapokula nyama yako pale nyumbani uwe na uwezo wa kujua imetoka mkoa gani, wilaya gani, mfugaji ni nani, na huyo ng'ombe alitibiwa matibabu gani au alipata chanjo aina gani. Na hili linasababisha kuongeza kulinda usalama wa chakula kwa walaji. Na hili ndio jumuiya za kimataifa zimekuwa zikizingatia sana. Kwa hiyo tutakapokuwa tumewatambua mifugo wetu, mtu atakapokuwa amenunua nyama kutoka Tanzania, labda yuko Dubai, atakuwa na uwezo wa kujua kwamba mnyama huyu ametoka Tanzania, mkoa wa Tabora, wilaya ya Uyui, kwa bwana
fulani.
Na kama ile nyama itakuwa imeleta changamoto, labda watu wamekula wakaugua, kuna uwezekano wa serikali kuitisha ile bachi nzima kutoka sokoni na kuiondoa na kuwasevu watu wengi kutoka na yale maangamivu. Kwa hiyo ni moja ya takwa la masoko ya kidunia Lakini pia ni takwa la shirika la afya ya wanyama duniani OIE na shirika la biashara duniani.
Mtakuwa mmetusaidia sana wakati huu ambako mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Batilda Buriani akipambana kutafuta soko la nyama nje ya nchi, na amesema mwenyewe kwamba amekuwa akitafuta soko la nyama na watu wa kule nje wamekuwa wakiulizia hasa kuhusiana na ubora wa nyama tunayokula Tanzania. Nitarejea kwako Dr. Benezet Lutege Malinda, lakini kwanza ni mgeukie Bwana John Robert. Wewe ni afisa TEHAMA na unajihusisha moja kwa moja, wewe unajua kabisa mfumo jinsi ulivyo. Hii imekaaje kufunga hereni tu kwenye sikio mtu kuwa na uwezo wa kujua kila kitu? Anawezaje? Hii mfumo umekaaje?
Asante ndugu mtangazaji. Hereni hizi ni hereni ambazo ni za kielektroniki na ni hereni ambazo zina barcode maalum ambayo ile barcode itachukua taarifa zote za yule mnyama. Kwa hiyo taarifa zote zinazoingizwa kwenye mfumo huu zitahifadhiwa kwenye ile barcode na pia zitaenda kuseviwa kwenye seva yetu. Kwa hiyo pale ambapo tunahitaji kuzipata zile taarifa inakuwa ni rahisi kwa sababu tunatumia hereni za kielektroniki. Ndio maana tunasema sasa hivi kidogo tume advance kwa teknolojia.
Kwamba unamaanisha mimi nikitaka kujua, amezungumzia hapa dokta, kwamba mimi nikitaka kujua huyu ng'ombe huyu anatoka kwa nani, nafanyaje?
Ni rahisi sana. Zile hereni zina namba maalum. Zina namba maalum ambazo zile namba zinamtambulisha yule mnyama. Na zile namba zimegawanyika. Kuna namba ambazo zinatambulisha mkoa, lakini kuna namba pia ambazo zinatambulisha halmashauri, kata, wilaya. Kwa hiyo zimekuwa specified namna hiyo zile namba. Kwa hiyo ni rahisi kujua kwamba mnyama huyu ametoka labda Tabora, mkoa wa Tabora, wilaya ya labda sijui Tabora mjini, lakini kata fulani, kijiji fulani. Kwa sababu kwenye mfumo wetu tunapokuwa tunamsajili yule mkulima na mfugaji, tunaingiza majina yake, tunaingiza aina ya mnyama kama ni ng'ombe au ni mbuzi, lakini pia tunaingiza taarifa halisi za yule mnyama, rangi yake, umri wake, vyote hivyo vinaingia. Kwa hiyo ni rahisi kupata taarifa kwa sababu tunatumia hereni za kielektroniki.
Mmewahi kujaribu, mmeshaanza kufanya ama mmejifunza kutoka wapi?
Kwa kuanza kwa majaribio tulifanya kwa mkoa wa Rukwa, wilaya ya Nkasi, na tukafanikiwa. Kwa hiyo baada ya kukaa kuona mafanikio yale tuliyopata kutoka wilaya ya Nkasi, sasa ndio tukawa tumejikita katika kwenda zoezi zima katika taifa zima.
Nzuri sana hii. Nadhani inaweza kutusaidia sana kwenye utunzaji na hasa kwenye kuzuia masuala ya uhalifu na wizi. Sasa wakati Dr. wa mifugo unajiandaa, Dr. Shaban Tozo, ni mrudie tena Bwana Benezet. Ng'ombe sasa hivi wamekuwa wakitumika sana kwenye shughuli mbalimbali, hasa mahari. Wengine wanalipa mahari, wengine wanauza, wengine wanachinja, wengine wanakufa. Utaratibu ukoje? Huyu ng'ombe ametolewa mahari, ameenda kwenye zizi lingine.
Asante sana ndugu mtangazaji, umeuliza swali moja la msingi sana na ambalo kwa utambuzi tunaofanya sasa hivi imeleta suluhisho. Nitaanza na ng'ombe ambaye amechinjwa. Kwa sababu hawa ng'ombe watakuwa wana alama ambayo ni maalumu, imetambulisha kila mtu. Kunakuwa na uhamishaji wa umiliki kutoka kwa mwenye nao kwenda kwa yule aliyenunua. Kwa maana hiyo sasa mfumo wetu unaruhusu kuhamisha umiliki kwenda kwa mmiliki mwingine, na atakapokuwa amehamishwa kwa sura ile, amefikishwa machinjioni. Ng'ombe yoyote kwa utaratibu wa uchinjaji anatakiwa afike machinjioni masaa 12 ama 24 kabla ya kuchinjwa, ili aweze kupata ukaguzi wa awali. Kwa hiyo atakapokuwa pale machinjioni, ile heleni ina uwezo wa kuiskani. Ukisha iskani inakupatia taarifa zote za yule mnyama. Kwa hiyo manake tutajua kwamba wanyama 20 wamefikishwa machinjio ya halmashauri ya Tabora na wamechinjwa. Wakishachinjwa Zile namba na taarifa zao zitaondolewa kwenye mfumo, kwamba hawa namba hii mpaka hii wameshachinjwa, wameondolewa kwenye mfumo. Lakini ni kuondoa tu kwenye mfumo, lakini taarifa zao zitabakia, lakini kutakuwa na comment kule mwishoni, wamechinjwa ama wameuzwa kwenda nchi jirani. Kwa hiyo tutawaondoa kwenye mfumo na kusema namba hii na namba hii ya wamiliki hawa wamekwenda nje ya nchi. Lakini pia kama atakuwa ametoa mahali, kuna utaratibu maalum wa kuhamisha umiliki kutoka kwa mmiliki wa kwanza kwenda kwa yule aliyepokea mahali ile. Kwa hiyo namba itabakia ile ile, lakini zile takwimu kule ndani zitabadilika kwamba mmiliki alikuwa Bwana Juma, lakini amehamisha umiliki yake kwenda kwa Bwana Hassan kwa sababu ya utoaji wa mahali. Kwa hiyo yule ng'ombe ataondoka kule na picha zake zote zitahamia kwa Bwana Hassan kwa sababu ya kwamba ametolewa mahali. Kwa hiyo utaratibu ule utakuwa unajulikana kuanzia kwenye eneo husika, baada tu ya kupokea nyaraka za viongozi wa maeneo yale kushuhudia hilo tukio kwamba limetukia, na hizo nyaraka zitaingizwa kwenye mfumo.
Umejibu vyema Bwana Lutege. Hii zoezi linaanza lini kwa hapa nchini Tanzania na hususan ukanda wa Magharibi, Tabora, Tanzania?
Asante ndugu mtangazaji, zoezi hili tayari limekwisha kuanza. Tayari tupo mkoa wa Rukwa, tunakaribia kumaliza halmashauri zote. Mkoa wa Katavi wanaendelea, na mkoa wa Iringa wilaya Mufindi wanaendelea na zoezi, lakini mkoa wa Kagera wanaendelea na zoezi, na mkoa wa Tabora tayari uhamasishaji umekwisha kuanza, lakini tumeona ni vyema zaidi tufike ili tuongeze nguvu ya uhamasishaji kwa pamoja, ili wafugaji wenzetu, wadau wetu waweze kuelewa na kuondoa hofu juu ya zoezi hili kwamba lina manufaa mengi na mazuri.
Na hicho ndio nilichotaka kukijua kutoka huko kwa wenzetu. Vikwazo gani mnakutana navyo?
Tumekutana na vikwazo mbalimbali, kwa maana kwamba kila jambo linapokuwa linaanza watu wengine wanakuwa na hofia labda serikali inataka kutambua mifugo ili anze kutoza kodi ama inatambua mifugo ili iweze kuanza kuipunguza, lakini la hasha. Serikali imeanzisha zoezi hili la utambuzi wa mifugo kwa ajili ya kutekeleza makusudi ambayo nimeyaeleza pale mwanzo. Kuna mahitaji ya malisho. Sasa serikali ya mkoa wa Tabora haiwezi ikapanga maeneo ya malisho kama haijajua kwa uhakika na uhalisia wake kwamba ni wilaya ipi ina potential ya mifugo mingi. Kwa hiyo tutakapowatambua tutaweza kwamba serikali kuu na serikali ya mikoa na wilaya kuweza kuwahudumia wananchi exactly mahala walipo, na nguvu nyingi itaelekezwa mahala walipo kuliko maeneo mengine. Lakini pia zile fursa zao za kupata mikopo, fursa zao za kupata bima, fursa zao za kupunguza wizi na migogoro. Tumekuwa na migogoro mingi. Kwa mfano mkoa wa Tabora, ng'ombe wanakamatwa kwenye pori fulani, mfugaji anasema mimi bana walikuwa ng'ombe 100, lakini waliokamata wanasema walikuwa ng'ombe 20. Lakini watakapokuwa wametambuliwa na wamesajiliwa, wapo kwenye mfumo, itakuwa ni rahisi kusema ng'ombe walikuwa ni 100 na namba zao ni hizi hapa. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kuwatambua.
Anauliza katika ujumbe mfupi wa maandishi, anasema je, mnyama huyu amefariki au amechinjwa? Hiyo hereni naitupa ama naendelea kuitumia? Anaitwa Mlewa Ali kutoka Mwakashahala.
Asante sana Bwana Mlewa, umeuliza swali moja zuri na swala la msingi. Utaratibu jinsi ambavyo umewekwa, namba zote kwa wale watakaochinjiwa machinjio rasmi, zile namba zitakusanywa kwa sababu na zile jinsi zilivyotengenezwa, ile hereni ukishaitoa kwenye, ikishawekwa kwenye sikio la mnyama haiwezi kuondoka, na ikiondoka kwa sababu yoyote ile hauwezi ukairudisha tena. Ile sehemu ya kushikana itakuwa imeharibika moja kwa moja. Kwa hiyo hata atakayekuwa amekufa labda pale nyumbani, tunamshauri mfugaji aweze kuichukua na kumkabidhi afisa mifugo aliye karibu, na kama kwa bahati mbaya kwa sababu ya uhaba wa maafisa mifugo, tunamshauri aikabidhi kwenye uongozi wa serikali ya kijiji, ambao itakuwa ni rahisi wao Kuiweza kuiwasilisha kwa maafisa mifugo, na wao wataifanyia kazi kuiweka kwenye mfumo na kusema kwamba ng'ombe huyu amekufa kwa sababu hizi na hizi, ama amechinjwa kule nyumbani kulikuwa na sherehe, kwa hiyo wamechinja ng'ombe huyu na huyu. Wakati wa ukaguzi, yule mkaguzi atakusanya zile hereni na ataziwasilisha kwa afisa mwenye dhamana ya utambuzi kwenye eneo hilo.
Sawa, maswali ni mengi lakini hili lingine utajibu Bwana John Robert, lakini kwanza ni baada ya kuzungumza na Dr. Shaban Tozo. Na swali lako Bwana John linatoka kwa Juma Juma kutoka Msangi. Anasema kaimu mkurugenzi amezungumza vizuri sana, ameeleza faida za hizo hereni, lakini hajasema hasara, ama maana kitu chochote chenye faida kina hasara. Je, hereni hizo haziwezi kuwa na madhara kwa mfugo? Nadhani hili linakuhusu wewe moja kwa moja Bwana John, na utalieleza vizuri tu hapa. Na je, nini kitatokea endapo mtu ataivua hiyo hereni na kumvisha ng'ombe mwingine? Tunageukia kwako Bwana Dr. Shaban Tozo, daktari wa mifugo mwandamizi, kituo cha mifugo Kanda Magharibi. Kanda Magharibi inahusika moja kwa moja na Tabora bila shaka. Majukumu yenu makubwa ni yapi kwenye hili na hasa kwenye mifugo kwa ujumla?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyokwisha kusema kwamba mimi kwa jina ninaitwa Dr. Shaban Tozo, ni daktari wa mifugo mwandamizi katika kituo cha mifugo Kanda ya Magharibi. Ndugu mtangazaji, Kanda ya Magharibi inahusisha mikoa miwili ya kiutawala. Kwanza mkoa wa Tabora ambao unajumuisha halmashauri za wilaya 8, lakini pia unahusisha na mkoa wa Kigoma ambapo pia una idadi sawa za halmashauri ya wilaya kama mkoa wa Tabora. Sasa ndugu mtangazaji, ofisi ya kanda ya uchunguzi wa magonjwa ya mifugo yani ZVC, majukumu yetu sisi ni kuhamasisha na kufuatilia zoezi la utambuzi linavyoendelea kwenye halmashauri zote zilizokuwepo katika kanda hii, kwa kushirikiana na wadau sekta binafsi pamoja na vyama vya wafugaji. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba zile takwimu za mifugo ambao wamepatiwa hereni zinawasilishwa katika kanda hii, katika kituo chetu, na sisi tunaziwasilisha wizarani. Kwa hiyo pamoja na kuhakikisha kwamba sheria, kanuni na taratibu za utambuzi zinatekelezwa katika kanda hii.
Nimesikia anazungumzia sana kuskani na nini hizo hereni wakati wa uchinjaji wa ng'ombe. Kwenye machinjio kutakuwa kuna hizo skana ama nini kitatokea? Wewe mkurugenzi kaimu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jinsi ambavyo serikali imejitahidi kuwa ya kidigitali zaidi, hereni hii inawezekana ikaskaniwa kutokana, kama mtu atakuwa na simu janja atakuwa na uwezo wa kuiskani na kuona details zake. Lakini ni kwamba kutakuwa na watu maalumu ambao watapewa zile nywira za kuingia kwenye ule mfumo. Kwa hiyo manake kwamba ile hereni inaweza ikawa scanned kwa kutumia simu janja, lakini kwenye sehemu zile za mipaka ya nchi ambapo kutakuwa kunavuka ng'ombe walio hai, kutanunuliwa skana ambazo itakuwa ni rahisi kuwa na facility za kompyuta na vitu kama hivyo. Lakini kwa maana ya machinjio hizi zingine ndogo ndogo tutatumia option ya simu.
Sawa, maswali ni mengi mno, yani mno. Turejee kwako Bwana John. Swali lile la msingi. Je, kuna madhara yoyote kwa mfugo kuvaa hereni ya kielektroniki?
Asante ndugu mtangazaji. Hizi hereni zinapovalishwa kwa mnyama hazina madhara yoyote, kwa sababu kwanza zimetengenezwa kwa plastiki, lakini pale katikati zina kichuma kwa ajili ya kuvalisha kwenye mnyama, ambacho sasa mnyama anapovalishwa ile hereni haiwezi kuvuka. Itakuwa inacheza tu kama kawaida, lakini haiwezi kuvuka. Na mtu akitaka kuiharibu ile hereni, maana yake ikitoka pale kuivalisha tena ni kazi ngumu, kwa sababu inavalishwa kwa kifaa maalum.
Kwa hiyo kwa ujumla hereni hizi hazina madhara kwa mnyama na zina faida nyingi kama tulivyozitaja. Asante.
Asante. Tuna dakika 2 pekee tu kukamilisha mazungumzo yetu. Mambo mazuri huwa yakianza kuzungumzwa muda unakimbia kwa kasi sana. Nirejee tena kwako Dr. Wakanda. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kama mkurugenzi msaidizi alivyokwisha kuelezea hapo faida ya zoezi hili kwa mfugaji, kwa nchi na kimataifa. Mimi nitoe rai tu kwamba kwa sababu zoezi hili lipo chini ya sheria na ni lazima, yani mandatory. Kwa hiyo nitoe rai kwa wafugaji wote ambao wapo katika mkoa wa Tabora na kwa wale ambao wanaonisikia kwa mkoa wa Kigoma, nitoe rai kwamba waweze kuipeleka mifugo yao kwa ajili ya utambuzi.
Asante sana, na kwa haraka kidogo sababu muda wetu umeenda kasi, mambo mawili matatu tusaidie hapa. Je, ni gharama gani na mchukua mkulima ili kuweza kufanyiwa huduma hiyo ya kuwekewa mfugo wake hereni? Na je, nini kitatokea endapo mkulima atakataa ama hatotii maagizo haya ya ufungaji hereni mifugo?
Asante sana ndugu mtangazaji na waheshimiwa wafugaji. Gharama ya uwekaji wa hereni kwa ng'ombe na punda ni shilingi 1750.
Ng'ombe na punda ni 1750,
ambapo hereni hiyo itakuwa imefika kwenye sikio la mnyama na si zaidi. Lakini pia mfugaji kwa mbuzi kondoo ni shilingi 1000.
Mbuzi na kondoo ni 1000.
Na gharama hii ni mpaka hereni hiyo imefika kwenye sikio la mnyama. Kwa hiyo hatutakuwa na bei tofauti na hiyo. Na hereni hizi, bei hizi zimepunguzwa sana kwa sababu hereni hizi zinazalishwa ndani ya nchi. Wakati zinaagizwa kutoka nje ya nchi, bei yake ilikuwa ni shilingi 5,000 mpaka shilingi 6,000. Lakini serikali imeamua kushusha bei hiyo kwa kuzalisha ndani. Lakini kwa mfugaji yoyote yule ambaye hataweza kuulizia kipindi, kwa sababu zoezi hili linaanza mwaka huu, limeanza mwaka huu mwezi wa 8 na litakamilika 2022 mwezi wa 8. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha 2021 mwezi wa 8 mpaka 2022 mwezi wa 8, ni kwamba serikali imetoa uhuru wa wafugaji kujitokeza na kuleta mifugo yao kuvalishwa hereni. Na baada ya mwezi wa 8 2022 hakutaruhusiwa mnyama yeyote yule kwenda mnadani ama kusafirishwa kutoka eneo moja kwenda jingine ama kutolewa mahali ama kuchinjwa kama atakuwa hajatambuliwa. Na kama itatokea mtu mfugaji akakamatwa kwa wakati huo, atatozwa faini isiyozidi shilingi milioni 2 kwa kosa la kutokuvalisha hereni, lakini pia ataweza kufungwa kifungo cha kuanzia miezi 6 hadi mwaka mmoja ama vyote viwili kwa pamoja. Kwa hiyo niwape rai wafugaji na Watanzania wenzetu tuungane na serikali kushiriki katika zoezi hili kwa kipindi hiki ambacho serikali imekitoa kwa ajili ya kushirikiana. Tunapotoa elimu na hamasa watu watokee, na kwa sababu mazoezi haya yanasimamiwa na halmashauri na wataalamu wa kwetu pamoja na sekta binafsi ambazo zitaomba kazi hii ya kufanya zoezi la uwekaji hereni kwenye halmashauri husika, wajitokeze na watoe ushirikiano.
Asante sana, muda wetu si rafiki, jumbe ni nyingi, maswali ni mengi sana, lakini kwa kweli naamini tutakuwa tunaendelea kupata nafasi ya kuzungumza mara kwa mara hata kwa njia ya simu na wataalamu, lakini tumeambiwa wanaosimamia zoezi hili ni maafisa ambao wako kwenye halmashauri zetu. Tutazungumza nao mara kwa mara, nawe kama una maswali yako yatajibiwa taratibu. Asante Dr. Benezet Lutege Malinda, mkurugenzi msaidizi udhibiti wa magonjwa yaenezwayo na wadudu, Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Shukrani za dhati kwa John Robert Mtulo, afisa TEHAMA, na Dr. Shaban Tozo, daktari wa mifugo mwandamizi, kituo cha mifugo kanda magharibi. Hii ni CGFM Radio kutoka Tabora, Tanzania.
Kuanzia.